Huwezi kuyakwepa, ni kumshukuru Mwenyezi Mungu tu, kila kitu kinaenda sawa.
Kubwa zaidi, kuna jambo ambalo limeibuka na wewe umelitazama pia, umelisikia pia kuhusiana na mchezo wa mkondo wa pili wa fainali ya shirikisho barani Afrika kuhusisha nyie Simba pamoja na RS Berkane kupelekwa visiwani Zanzibar, huku tayari kila mmoja, mashabiki wote, viongozi wa mpira walikuwa wanajua kwamba mchezo utachezwa hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Matumaini yakawa makubwa kwamba kwa Mkapa hatoki mtu. Umeipokeaje hii taarifa kwanza?
Hii taarifa tumeipokea kwa huzuni. Tumeipokea kwa huzuni kwa sababu watu tulishanunua tiketi tayari. Mimi ni miongoni mwa watu ambao nishanunua nini? Nishanunua tiketi. Nimeshanunua tiketi ya VIP B ambayo ni 30,000. Alafu ukiangalia idadi ya watu mpaka sasa hivi respond. First leg mechi haijachezwa lakini tayari huku tiketi ishafanya nini? Zishauzika zaidi ya tiketi 10,000. Umeelewa? Yaani 10 plus tiketi ishafanisha nunuliwa na baadhi ya tiketi 12,000. Na baadhi ya tiketi tayari zishakuwa sold out. Kwa mfano VIPA, ukienda Platinum, Tanzanite zote zishafanya nini? Zimeshakwisha tayari. Sasa watu unawafanyaje? Na maana sasa kafu kama wanataka kutuvuruga akili. Kwa hiyo hichi kitu hakitowezekana. Yaani hakiwezekani. Sisi kama Simba sidhani kama kitawezekana. Tunasikiliza viongozi wataongea nini, lakini kafu wanakuwa hawajatutendea haki. Kwa sababu watu tunaocheza nao fainali, bosi wao ndiye rais, ndiye makamu rais wa nini? Wa kafu. Kwa hiyo anajua kabisa kwamba wakija uwanja wa Benjamin Mkapa pale idadi ya mashabiki wa Simba itakuwa ni wengi. Na wale hawajazoea kelele za mashabiki wengi. Kwa hiyo ndio maana wanataka wausukumie nini? Waisukumie mechi ikachezwe Zanzibar. Lakini sisi tuna uwanja wetu Tanzania bara. Kwa lazima mechi itapigwa hapa hapa, wala tusiwe na wasiwasi.
Lazima mechi Jibi, umeisoma barua vizuri, umeona sababu ambazo kafu wameziandika kuhamisha mchezo zina mashiko kwako?
Itapigwa hapa hapa. Ile barua nimesoma, wengi wanaopiga piga kelele hawajaiangalia ile barua vizuri. Wengi wanasema kwamba sijui picha haijakuwa haijatengemaa, picha tatizo ni lugha.
Lugha tatizo.
Lakini kwa sisi tunaelewa lugha, mimi nimesoma ile barua haina mashiko. Sababu yao wanakuambia kwamba sasa hivi ni kipindi cha mvua. Sawa, Tanzania nini Tanzania bara. Wanashindwa kujua hata Zanzibar nao vile vile ni Tanzania. Si umeelewa? Na hali ya mvua sehemu zote sasa hivi duniani kote mvua zinafanya nini? Zinanyesha. Lakini pichi imesharekebishwa, pichi iko safi kabisa. Tatizo sio pichi wala tatizo sio viti wala tatizo sio nini? Uwanja wa Benjamin Mkapa. Sababu kubwa wanaodai kwamba kipindi hichi ni kipindi cha mvua. Lakini kitaalamu kwa sisi watu wa TMA tunajua kabisa kuanzia tarehe 22 mpaka kuelekea huko kuna kuelekea finali tarehe 25. Sio kipindi cha mvua, mvua zinakuwa zishakata tayari, kunakuwa na baridi. Tena pichi ndio itakuwa bora zaidi kwa sababu hali ya baridi itakuwa tayari ishafanya nini? Ishatengemaa.
Ikiwa hili jambo linaendelea, tumeona kuna taarifa kwamba tayari uongozi wa RS Berkane uko visiwani Zanzibar kushughulikia masuala ya hoteli na mambo mbalimbali. Hii pia inaleta taswira gani ikiwa bado taarifa ilikuwa haijawafikia Tanzania?
Sasa hapo ndo natakiwa ushangae kwa sababu Simba taarifa wameipata leo. Si umeelewa? Wale Berkane wametoka saa ngapi kwao mpaka wamefanya booking ya hoteli Zanzibar? Ina maana hii taarifa walikuwa wanajua. Ina maana hizi ni figisu zishafanya nini? Zishaanza. Si umeelewa? Na wanajua kabisa mechi kule kwao mechi itakuwa ngumu. Kwa hiyo wakija kwa Benjamin Mkapa hapa hawatofanya nini, hawatoweza kufua dafu. Kwa hiyo ndio maana figisu zimeanza mapema kwa sababu rais wao, yani boss mwenye ile timu ndiye makamu wa rais wa nini? Rais wa nani wa CAF. Kwa ndio maana ina maana walikuwa wanaelewa, ndio maana wao wamefanya booking kabisa ya hoteli wakati taarifa Simba hawajaipata ya kuahirishwa kwa mechi. Lakini kwa sababu Simba ni timu kubwa na ina uongozi wenye uweredi, watalishughulikia hili swala, mechi itachezwa Benjamin Mkapa.
Kwa taswira ya mpira inaleta tafsiri gani mpira wa Afrika kwa hili ambalo limekuja hivi sasa?
Mpira wa Afrika unaongozwa na figisu. Na ndio maana mimi siku zote nawaambiaga watu, yani unapocheza mashindano ya CAF, yani iwe klabu bingwa au shirikisho, ni sawa sawa na mtu aliyekuwa kwenye mapango afu una tochi. Si umeelewa? Ukiwepo kwenye mapango maana yake kuna kiza. Yaani kuna kiza kinene sana. Ndio maana mimi haya mashindano niliapa tafsiri, watu wengi hawakunielewa. Mashindano ya CAF iwe klabu bingwa iwe shirikisho, mimi nafananisha na mtu ambaye alikuwa pangoni. Yaani kunakuwa na kiza huko gizani. Yaani uelewi maana yake utatoka vipi. Kwa hiyo kama una tochi iliyokuwa madhubuti huwezi ukatoka mle ndani. Watu wengi hawakunielewa. Na kiza hicho kimemkuta Yanga na Mamelodi Sundowns, wamefunga goli likakataliwa. Kiza hicho kilimkuta Simba na Orlando Pirates, alipigwa Mugalu kadi nyekundu na goli likawa la offside. Kiza hicho kimekuta Simba na Wydad Casablanca.
Si umeelewa? Tulifungwa goli, mpira umeshaisha. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana ndani ya klabu bingwa. Kwa hiyo hivi kama una uongozi ambao haujielewi, hauna uweledi na kucheza haya mashindano, ndio hiyo unakubali tu kila unavyopelekwa unakubali. Wenzio wanakuwa Waarabu wanachukua wao. Lakini Waarabu washaona kabisa kwamba Simba haiwezi. Kwa sababu Simba upande wa ukanda wa unafu, Simba wanaiogopa Simba kuliko timu yoyote barani Afrika. Si umeelewa? Simba ameshaingia kule, kashacheza na timu nne. Kashacheza na nani? Na El Hilal Tripoli ya Libya, ameshacheza na klabu Constantine, ameshacheza na SS Sfaxien, ameshacheza na Al Masry, wote amewatoa. Kwa hiyo hawa Berkane ni timu ya tano kwa ukanda wa unafu. Kwa hiyo ndio maana wanamuogopa Simba, ndio maana wameanza figisu mapema. Lakini all in all, Mungu ni muweza. Kama Mungu ameandika sisi tuwe mabingwa, sisi tutakuwa mabingwa hata pale pale Zanzibar. Isipokuwa si hatununguniki kimpira. Yaani kimpira Simba inacheza popote, isipokuwa capacity ya ule uwanja. Watu washatoka mikoani, watu washakata matiketi wako mikoani. Watu washafanya maandalizi ya mechi. Wanataka kuja kuelekea Dar. Alafu utaikosesha timu mapato, hata mapato vile vile utaikosesha timu mapato. Viingilio vishapangwa na watu washarespondi na watu washanunua tiketi. Yaani bado wiki mbili, lakini watu tayari tiketi zinaelekea kuwa sold out. Kwa hiyo hichi ndio tunacholalamika Simba, swala la mapato na mashabiki wake kuishuhudia ile sherehe ya fainali. Kwa sababu mimi nina uhakika kombe tunalichukua. Sherehe sasa na ile Zanzibar yenyewe ni ndogo, usafiri wenyewe wa shida. Sisi tumeenda Zanzibar tumerudi na boti la mizigo usiku.
Changamoto.
Changamoto ni kubwa mno. Hoteli zenyewe kule magesti yani ni machache. Umeelewa? Kwa hiyo watu wanaso, watu tumekesha macho mpaka tunaishuhudia mechi. Kwa hiyo ndio tunachokulalamikia, lakini sio tulalamike kwenye pichi. Kwenye pichi Simba tuko vizuri. Hata wale watu waambie tucheze angani, Berkane si hatufungi.
GB, mchezo wa nusu fainali ulikuwa upigwe pia katika uwanja wa Mkapa, lakini ukapelekwa visiwani Zanzibar. Huenda hili ndio limewapa nguvu wao kubadilisha tena huu mchezo, kama mlikubali kwenda visiwani Zanzibar mkauacha Mkapa, na hivi sasa wameona pia itakuwa ni rahisi kwa upande wenu kama Afrika ama ukanda ambao kama umeweza kusema kwamba mnapelekwa pelekwa kwenda tena visiwani Zanzibar.
Sasa kwa hili litakuwa ngumu, yani kama wao wana claim, kwa hili litakuwa ngumu. Umeelewa? Kwa hili litakuwa ngumu. Ile mara kwanza tulikubali kwa sababu pitch kweli tulionyeshwa na iliharibika, imeonekana pitch imefanya nini? Imeharibika. So sasa hivi pitch serikali ishatoa hela chungu mzima, washaika kandarasi, watu washafanya kazi, uwanja ushakamilika 100%. Alafu leo tuambie unatuhamishia mechi. Hii itakuwa ngumu. Umeelewa? Hata ile walifanya figisu zile, lakini bado tayari Al Masry akaja akatolewa na Simba. Kwa hiyo yeyote atakayekuja atafungwa tu. Umeelewa? Lakini tunachotaka sisi capacity ya uwanja, kwamba Benjamin Mkapa ni sehemu salama kwa Simba kutokana na idadi ya mashabiki tutakaokwenda kuishuhudia mechi ya fainali na mapato ya timu yetu. Umeelewa? Yaani ndio kitu tunachokiangalia. Sio kwamba tunawaogopa wale kwenye pitch kwamba tukwenda Zanzibar tu watatufunga. Mpira sio uchawi. Mpira sio kwamba ukicheza kwa Mkapa ndio utafanikiwa, hapana. Isipokuwa tunachoangalia capacity ya watu watakwenda kuishuhudia na kuisupport timu. Basi.
Uwanja wa RS Berkane unabeba idadi ya mashabiki wachache. Huenda hili ndio wamelitazama kwao, itakuwa ni advantage kwenye uwanja wa Mkapa kuhisi kama wako nyumbani pia.
Nadhani hiyo itakuwa ni kubwa sana kwao. Lakini kwa Simba, Simba hata umweke sehemu yoyote Simba anafanya nini, anacheza. Tulishacheza mechi na nani wale? El Hilal Tripoli, walikuwa watu 60,000 na. Lakini Simba alicheza akapata sare kule kule Libya. Si tumezoea, wao sasa ndio wana mashaka. Alafu kingine huyu mpinzani wetu hapa naye vile vile anachagiza sana hii mechi iende wapi? Iende kachezewe Zanzibar.
Nimeona wamefurahi sana.
Umeelewa? Yaani wamefurahi sana. Anachojua kwamba Simba asipocheza mechi hapa, Benjamin Mkapa akichezea Zanzibar, basi Simba atafanya nini? Atapoteza mechi. Kama kuchezea Benjamin Mkapa, wewe kufanikiwa, wewe ulicheza finali hapa pa Benjamin Mkapa. Full house mpaka mama alinunua tiketi 35,000. Mwisho wa siku alifanywa nini? Si alifungwa hapa nyumbani. Mechi na wale MC Alger, si walijaza uwanja. Waliwafunga MC Alger. Kwa hiyo kuchezea Benjamin Mkapa sio sababu. Isipokuwa sisi tunachoangalia watu watakaokwenda kuishuhudia hii finali, ndio tunachoangalia sisi. Lakini sio kwa ajili eti niogope Mpanzu atashindwa kufanya shughuli yake, Kibu Denis atashindwa kufanya shughuli yake, Joshua Mutale atashindwa kufanya shughuli yake. Mimi siogopi kuhusu hilo, na kikosi bora na benchi la ufundi bora.
Kwa Simba popote ni kambi, kikubwa tu
Yani whatever is excellency, ndio Simba tulivyo. Si umeelewa?
Yani whatever, whatever, wherever. Sijui umeelewa? Whichever, Simba is excellence. No problem.
Tumeona taarifa ya klabu ya Simba kwenye ukurasa wa Instagram. Huenda hii tuje kwanza kabla hiyo taarifa, huenda kama mnataka kutolewa mchezoni, kwa sababu taarifa hii imekuja kabla ya mechi ya mchezo wa kwanza wa mkondo wa fainali, mkondo wa kwanza huko Morocco haijachezwa. Muone kama kuna namna fulani wanataka kuwatoa mchezoni.
Yani wanachokitaka wale kututoa sisi mchezoni, yani kwamba tufunguke, tusende ku defense kule tukitegemea kwamba mechi itakuwa ngumu Zanzibar. Kwa tufunguke ichezwe kule, tufunguke watufunge goli nyingi. Lakini mimi nina uhakika kabisa kafu hii mechi lazima itachezwa wapi? Itachezwa uwanja wa Taifa, na Simba hatoki mchezoni. Simba tushatolewa mchezoni kwa mambo mengi. Kuna watu hapa Tanzania washaingia mambo ya Mpanzu, washaingia mambo chungu mzima. Mechi zetu 4 za ligi tumetolewa mchezoni sana, lakini mwisho wa siku tumekusanya pointi 12. Simba tushakomaa. Timu mpaka inaingia kwenye tano bora barani Afrika. Ishakopa vikwazo vingi. Si umeelewa? Si tushaunganishwa mechi. Tunatoka na AS Vita tunapigwa goli 5, tunapandishwa ndege moja kwa moja. Siku 4 tunaenda kucheza mechi tena na nani? Na National Al Ahly. Kwa sisi kwetu ni vitu vya kawaida. Yaani tushavuka vikwazo vingi sana mpaka tunaenda kufikia kukaa nafasi ya 4 pale. Kwa hiyo sisi ile alitutetemeshi wala alitutishi wala alituteteleshi.
Tumeiona taarifa ya Simba kuhusiana na hili, mashabiki wengi walikuwa wanatamani kusikia kutoka kwao ili kupata uhakika wa hili jambo, lakini Simba wamesema kwamba sasa hivi wa focus na mechi ya tarehe 17, lakini taarifa rasmi kuhusiana na uwanja upi utatumika kwenye mkondo wa pili wa fainali itatolewa. Ni kwamba wameng'amua hii figisu ambayo inatengenezwa.
Ndio maana nikakwambia ili uwe na timu bora uwe na vitu vinne. Uwe na utawala bora. Si umeelewa eh? Uwe na mashabiki bora. Si umeelewa eh? Kazi ya mashabiki bora ni kuujenga utawala uliokuwa bora, kuukosoa na kuweka sawa, kuweka sawa viongozi. Cha tatu, uwe na benchi la ufundi bora. Bora. Hivi vitu vinne vimetimia Simba. Mimi ndio maana sina wasiwasi, mashabiki wa Simba waelewa. Hawawezi wakatoka mchezoni juu ya hili. Na ndio maana tunawaambia tukae sawa, tutulie, tufocus kwenye mechi yetu. Dua zetu, yani tuwepo ndani ya Morocco, Casablanca, morally, spiritually, tuiombee timu yetu. Wala ili tusilizingatie sana, tuachie uongozi utafanya kazi yake. Mimi naujua uongozi wa Simba uko vizuri.
Unawaambiaje upande wa pili wameonyesha kufurahishwa na hili jambo, hasa Ally Kamwe amejiweka wazi kwa posti kwenye Instagram yake akionyesha kufurahishwa na hili, lakini pia RS Berkane mapema kabisa wameposti kwenye peji yao kwamba uwanja utakaotumika ni visiwani Zanzibar.
Unajua itafikia mahala Simba akichukua ubingwa kuna watu watazimia. Umeelewa eh? Watazimia kwa vihoro. Watu wa Simba watazimia kwa furaha, afu kuna watu watazimia kwa vihoro. Si umeelewa? Lakini hii tunauweka wapi mpira wetu Tanzania? Simba anapochukua kombe, Legadi Lesi atakucharula, akikucharula ndo atakuchagiza na wewe mwakani ujiandae na ujipange, utengeneze timu iliyokuwa bora na wewe ulitafute ile kombe. Kwani sisi tumeitafutaje finali? Si baada ya wao kutucheka kwamba wanadai finali yetu ya 93 ni analog. Wao wameingia finali ya kidigitali. Tukapambana tumeingia finali. Lakini yote ni chagizo kutoka kwao. Kwa hiyo na wao waiache Simba ichukue ile kombe. Wao nao waje wafanye nini? Kwa sababu what I know, Simba mpaka aanze wewe ndio ufuate. Na hii kauli alishaitoa marehemu. Kauli ya marehemu haifutiki na haipotei. Simba marehemu Magufuli, rais wa awamu ya ngapi? Wa awamu ya 5 ya 6. Umeelewa? Alishasema Simba ndio tiwe timu ya kwanza kulileta ile kombe. Tayari Simba ameshalileta ile kombe, lishakuja Tanzania. Si umeelewa? Bado kulichukua. Kwa hiyo sisi tushatimiza ahadi ya marehemu. Alitaka tulilete, tuwe wa kwanza kulileta ile kombe. Kombe lishakuja. Yanga ya kulileta kwa sababu fainali ya kwanza imechezwa hapa, kombe likaenda wapi? Likaenda Algeria. Simba fainali ya kwanza anachezea Morocco, kombe linakuja wapi? Kwa hiyo tayari kombe lishakuja. Kwa hiyo kauli ya Magufuli imeshatimia.
Bado kulichukua.
Iliyobaki kulichukua, ambao ni kauli ya mama. Mama anataka sisi tulichukue tu, watu wa kwanza kulichukua. Kwa hiyo bado kauli ya mama tu ndio ambayo tunaenda kuitekeleza kwa sasa hivi. Kwa hiyo Simba atakapolichukua na wewe utachachamaa, utalichukua kwa sababu huyu ndio mkubwa wako. Yeye akianza wewe ndio unafuata. Kombe la ligi Simba ndio kawa wa kwanza mara mbili mfululizo, 65 na 66. 67 akachukua Cosmopolitan, ndio Yanga akafuata. Afrika Mashariki na Kati Simba ndio wa kwanza.
Edex Cup Simba ndo wa kwanza, Muungano Simba ndo wa kwanza, Mapinduzi Simba ndo wa kwanza, makombe yote sisi ndo wa kwanza. Kwa hiyo hata shirikisho tuwe wa kwanza, Yanga utafuata. Si umeelewa?
Simba ndio anaanza.
Hey, kwani chakula kikiandaliwa wa kwanza kula ni nani?
Baba.
Chakula kikiandaliwa wa kwanza kula ni nani?
Au sijui.
Mtoto. Mtoto ndo wa kwanza anaanza kula.
Kwa mtoto ni nani?
Mtoto Simba. Kwani Yanga si mama kamzaa Simba?
Kwa nyie last born.
Sisi ndo last born. Yeye ametuzaa sisi, yeye ni mama yetu. Kwa hiyo yeye atulie sasa. Tuanze kula watoto, afu yeye mama ndo atakuja atafanya nini? Atakula. Lakini sasa kama mama chakula kimeandaliwa, mtoto anaanza kula, mama unachukia. Sasa hapa kutakuwa na maendeleo ya familia kweli? Kwa hiyo wasiwe na figisu. Kwanza sisi tunaitetea nchi. Si umeelewa? Kwanza ni heshima kwa nchi, heshima kwa Mama Samia. Umeelewa? Mama amepigana vya kutosha misimu miwili. Anapigana tu anachotaka kombe la Afrika. Sasa tukilichukua uone kama tunamtangaza mama. Dunia nzima watajua Simba imechukua ubingwa, inatoka nchi gani? Inatoka Tanzania. Simba leo inashika nafasi ya 4, inaenda kucheza klabu bingwa wa dunia. Simba itaenda kucheza Super Cup na bingwa wa klabu bingwa. Mechi itafanyikia Qatar, Saudi Arabia huko. Watu wataitazama Simba Super Cup. Tanzania hiyo hii Simba inatokea wapi? Tanzania. Tanzania rais wake nani? Mama Samia Suluhu Hassan ndo rais wa kike ambao wako wawili tu barani Afrika. Uone kama tumemtangaza mama tayari. Ligi yetu nafasi inazidi kupanda, Simba itaenda kushika nafasi ya 3. Ligi itakuwa nafasi ya ngapi? Uone hata wewe Yanga tutakuwa tunakutangaza. Uone kwamba tutamtangaza rais wako wa klabu yako ambaye ni injinia, ambaye mnampa cheo cha nani, cha uwenyekiti wa nini, wa vilabu. Uone kama atatangazika naye kwamba nchi yake sasa kweli imetoa rais wa vilabu barani Afrika, imechukua kombe. Ili kombe kila siku litakuwa linachukuliwa na watu wa kaskazini tu. Hii ni aibu. Si umeelewa?
Kwa hiyo jambo ni la wote sasa hivi.
Yeye jambo ni la wote, kwa sababu kama kombe la klabu bingwa, klabu bingwa sasa hivi lina miaka takribani 6 au 7. Si umeelewa? Mara ya mwisho TP Mazembe ndo anachukua, lakini kombe linacheza kanda ya kaskazini kule kule. Akichukua mmoja wa huku kusini au kaskazini nani, kusini au magharibi, biashara imeisha. Wanarudi tena wanachukua wao mara 3 mara 4. Sasa kwa nini ili tusilichukue? Si umeelewa? Wafungue mioyo yao.
Wafungue
Wafungue mioyo yao. Ili kombe ni la Watanzania wote, likija ni la Watanzania wote, sifa ni kwa Tanzania wote. Uwe wa Yanga, uwe wa Simba, uwe wa Pamba, uwe wa nani, uwe wa KMC. Sifa ni kwa Tanzania, sio Simba. Simba itatajwa lakini utambua from Tanzania. Si umeelewa? Kwa hiyo tuache hizi figisu. Yaani mpira wa kizamani tuache. Tubishane wenyewe kwenye ligi. Lakini swala la kimataifa, hebu tuache huu ujinga na huu upumbavu. Ili swala lilikuwa sio la kufurahia. Tena yeye rais wao wa klabu yao akiwa kama ni ndio mwenyekiti wa vilabu. Sasa kwa nini usitetee ili? Kwa sababu tumekuteua ili utetee haki zetu. Sasa kwa nini ili wewe unalifurahia? Alafu msemaji wako analifurahia, wewe unakaa kimya. Alitakiwa atoe neno kali kwa msemaji wake. Sasa wewe unasimamiaje haki zetu? Kama tulikuchagua na tukakupigia kura, uwe rais, uwe nani, uwe mwenyekiti wa vilabu ili kutetea haki zetu kwenye umoja wa vilabu.
mwenyekiti. Alafu mambo yanaenda
Sasa mambo yanaenda tofauti, alafu wewe mnafurahia. Sasa hichi cheo kinakufaa wewe? Si umeelewa? Kwa hiyo haileti taswira nzuri. Hapo Ally Kamwe leo umeajiriwa na Yanga. Yanga jiulize wamepita watu wangapi?
wengi sana.
Kulikuwa na kipenzi cha wanayanga kama nani Jerimulo. Kulikuwa na kipenzi cha wanayanga kama Antonio Nugaz. Kulikuwa na kipenzi cha wanayanga kama Bumbuli. Kulikuwa na kipenzi kama Manara. Tena wamemnunua kwa mbombo yule kutoka Simba. Alafu mwisho wa siku leo wako wapi?
Hawapo.
Kesho na kesho kutwa Yanga watakutimua. Mkataba utaisha, utaongezwa mkataba. Utarudi kwenye tasnia ya habari, utapata habari za Simba vipi? Ushajenga uadui tayari. Umeelewa? Kwa hiyo sio vitu vya kufurahia. Hii ni furaha ya nchi. Umeelewa? Yaani wewe maana yake wewe ukigusa Simba sasa hivi, ukiletea majungu Simba kwenye swala hili la kitaifa, maana yake umemletea majungu Mama Samia na nchi yake na mawaziri wake na serikali yake, kwa sababu sifa ni za kwao wao.
Jambo la taifa hili
Simba itabakia jina tu, alichukua kombe, lakini historia itabakia kwenye kitabu cha Tanzania kwamba katika utawala wa Mama Samia lilichukuliwa kombe la nini?
la shirikisho barani Afrika.
La shirikisho barani Afrika. Ndio rais pekee miongoni mwa marais 6. Zimepita nyongozi 6.
Zilishindwa kuchukua ile kombe. Yeye mtu wa sita ndo anakuja analileta ile kombe hapa Tanzania. Sasa huoni kama tunamtengenezea sifa mama? Wewe unachukia kwa lipi sasa? Unamchukia nani? Uichukui Simba, unachukia serikali ya mama. Maana ndio inaofanya follow up ili kombe lije. Sasa ukianza wewe unafurahia figisu kama hizi. Maana tafsiri yake wewe unafurahia nini? Unafurahia nini?
Nafurahia Tanzania kufeli.
Ina maana unafurahia Tanzania kufeli. Kwa sababu kwenye utawala wa mama mambo mengi yamefanyika. Kupeleka timu mbili robo finali ni kipindi cha utawala wa mama. Kwenda AFCON mara tatu mfululizo ni utawala wa mama. Na hata kuchukua kombe hili, kuingia finali timu mbili mara mbili, Yanga na Simba, ni utawala wa mama. Sasa ibakie kulichukua kombe iwe ndani ya utawala wa mama. Wewe unataka mama amalize mdage ili kombe alijaja?
Hatari. Mwalimu, tumalize na hila hapa.
Umeelewa?
Unauonaje kuelekea mchezo wenyewe wa tarehe 17 RS Berkane dhidi yenu Simba?
Mimi mchezo nauona utakuwa mzuri afu utakuwa mgumu, especially kwa Berkane, kwa sababu Berkane atataka aimalize mechi kule kule kwao, kwa sababu akijua kabisa akija Tanzania huko achomoki, sio pagumu, si umeelewa eh? Kwa hiyo atataka aimalize mechi kule. Sasa inategemea, ukitaka kuimaliza mechi maana yake ushinde goli nyingi, na ili ushinde goli nyingi maana yake muda wote unatakiwa ushambulie. Sasa utashambulia na namba ya idadi ya wachezaji wangapi? Si umeelewa? Kwa hiyo akienda kushambulia kwa idadi kubwa ya wachezaji wake, tafsiri yake huku kwake huku hawa waliobaki wataweza kuzuia moto wa Mpanzu, moto wa Kibu Denis, moto wa Joshua Mutale, moto wa Jean Charles Ahoua, moto wa Ateba au Mukwala. Si umeelewa? Kwa sababu hapa zimekutana timu mbili ambazo zina forward bora. Kwa sababu Berkane ndo anaongoza kwa magoli mengi, anayefuatia Simba. Kwa hiyo wote wana forward bora. Berkane amefungwa magoli machache kama Simba, wote wana beki bora. Kwa hiyo pure defense na pure nini attacking zone zinaenda zinakutana. Sasa zikishakutana, wewe kama una forward bora ukatafute magoli mengi. Simba naye ana forward bora. Kwa hiyo hii mechi watu watakuwa wanacheza kwa mitego. Yaani mabenchi ya ufundi ndio watakaocheza hii mechi.
Unadhani Simba wafanye nini kwa upande wao, kwa wewe ulivyoitazama Berkane na namna ambavyo umezungumza vizuri kabisa, Berkane wanaonekana pia kuwa wazuri hasa kwenye kufunga magoli nyumbani. Mechi zao mbili za mwisho za ligi yao wenyewe nimeona wamefunga 4-0, 3-1. Wanaonekana kucheza na nyavu kwao sio jambo zito sana. Unadhani Simba waende na tahadhari gani kwenye huu mchezo?
Simba lazima aende na tahadhari ya kudefense. Si umeelewa eh? Lazima tuwe wazuri kwenye kudefense. Yaani yule atakiwa tufunge zaidi ya goli mbili. Zimezidi sana. Mbili lazima tupate goli iwe 2-1. Kama tatu basi ziwe 3-2, 3-1. Mechi hapa itakuwa rahisi. Kwa hiyo Simba tutakuwa tuanzie nyuma, tumwangalie yeye anakujaje. Akija tutatumia counter attack, yani namba kubwa iwe nyuma. Yaani uwanja mwalimu augawe katika sehemu tatu. Defensing zone, holding zone, nani na attacking zone. Kwenye attacking zone si tuache watu wawili. Katikati tuweke watu na nyuma, na watu wa katikati wao wanasaidia sana nyuma. Kwa namba kubwa iwe nyuma. Si umeelewa? Kwa hiyo kwenye kudefense ndo tujae sana ili tuweze kuzuia wasifunge zaidi ya goli mbili. Na inawezekana yule kumfunga klabu Constantine, angalia aina za timu alizozifunga zina nature gani ya mpira. Stellenbosch amefungwa goli 5 kwa sababu Stellenbosch hana mpira wa kudefense. Stellenbosch anacheza mpira kama unavyoona Mamelodi. Ndio timu za South Africa zinavyocheza, zinacheza mpira wa kupishana. Si umeelewa? Ukija klabu Constantine Waarabu wenzie wanaona tukikaa nyuma aibu, kwa hiyo tucheze. Wakawa wanataka kushindana nao, kupishana nao, ndio akawafunga magoli hayo. Lakini angalia timu ambazo zinacheza kwa kutumia nini? Kwa kutumia defensive mechanism. Huwa anapata tabu Berkane. Berkane si ashakutana na Simba. Mimi sina wasiwasi na timu za Morocco. Tushaenda kule mara 4. Yaani msimu huu ukanda wa unafu tumeingia mara 4. Tumeingia na klabu Constantine, katufunga 2-1, tumemfunga 2-0. Tumeenda na SS Sfaxien, tumempiga nje ndani Tunisia. Yaani maana yake inamaanisha Simba mpaka hapo tumecheza na timu 5 ambazo kwenye ligi 6 bora barani Afrika. Si umeelewa? Yaani tumecheza na timu ya ligi namba 1 ambayo ni Al Masry. Ligi namba 1 barani Afrika Al Masry tumemtoa. Si umeelewa? 2-0 2-0 tumemtoa kwa mikwaju ya penalti. Si umeelewa? Ligi namba 3 tumecheza nao ambao ni Tunisia. Ligi namba 2 Tunisia. Tumecheza na nani?
SS Fraction. Tumempiga nje ndani. Ligi namba 3 duniani South Africa tumecheza na Stellenbosch. Si umeelewa?
Nimekuelewa.
Stellenbosch tumetoa sare kwao, tumemfunga hapo. Ligi namba 4 ndo huyu Berkane ndo anaisubiria. Si umeelewa? Kwa hiyo ina maana tumemaliza ligi zote, namba 1, namba 2, namba 3, namba 4 mpaka namba 5. Sasa wewe bado unaogopa tu mwana Simba.
Kombe tunalo.
Kombe tunalo msimu huu. Mimi sina wasiwasi.
Wasiwasi hakuna. Na mashabiki wa Simba wenzio wasiwe na wasiwasi.
Wasiwasi hakuna kikuu. Wasiwe na wasiwasi na tuendelee kununua tiketi zetu. Hizi propaganda tuachane nazo. Uongozi wa Simba utatoa tamko rasmi, utafuatilia hili swala. Haiwezekani tena tuongeze spidi ya kununua nini? Kununua tiketi. Kwa sababu CAF akishaona zile sold out, tiketi zishanunuliwa sana, hawezi kuiacha mechi kachezwe Zanzibar, wakati hapa idadi ya kiwanja kule ni 15,000, hapa tiketi ishanunuliwa zaidi ya 20,000. Tena leo tuongeze spidi usiku, kesho asubuhi ikiwezekana watu 30,000 20 tuwe tushanunua tiketi.
Hauoni kama mashabiki wengine watakuwa na wasiwasi kutokana na hizi taarifa?
Yaani wasio na wasiwasi, tukinunua ndo ulinzi kwetu. Tutengeneze kitu kinachoitwa protectionism policy. Si umeelewa eh?
Wakose pa kutoka.
Wakose pa kutokea CAF. Sisi tununue tiketi. Waulizwa saa watu tunawapeleka wapi? Si umeelewa?
Gharama zao itakuwa waliosafiri kutoka mbali itakuwaje?
Gharama zao zitakuwaje? Wewe waliosafiri kutoka mbali huko wakuja kuangalia timu, kuangalia finali hapa itakuwa vipi? Watu washafanya booking za ndege tu Dar es Salaam. Alafu leo unamwambia aende Zanzibar, Zanzibar aenda kufuata nini? Labda tusafirishe wao.
Muende kutalii.
Twende tukatalii.
Asante GB.
Asante sana.